Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, kwanza kabisa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo hii ninapenda kuzungumza kwa niaba yangu kama shekhe, kama dai, kama muhadhiri na kama mlinganiaji wa dini tukufu ya Uislamu na kama imamu mkuu wa Masjidul Ihsan, msikiti uliopo Temeke Vetenari, na kwa niaba ya waumini wa msikiti wetu. Siku mbili zilizopita kuna video clip iliyotrendi sana katika mitandao ya kijamii, video ambayo binafsi mpaka sasa nimeshaipokea mara 21 kutoka Marekani, kutoka Canada, kutoka UK Uingereza, kutoka na Uarabuni na ndani ya nchi yetu ndiyo nimeipokea kwa wingi sana. Video hiyo ikionyesha kijana mmoja wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Daniel Malaki, mkazi wa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa, ikionyesha namna gani alivyochupa mipaka katika utovu wake wa nidhamu na kutokana na disiplini mbaya aliyonayo, ameonekana akithubutu kuishika Qur'ani tukufu kwa mikono yake, kuichana, kuitemea mate na hata kuikanyaga. Na alipoulizwa anasema ameamua kufanya hivyo, na anashangaa Waislamu waliomzunguka mbona hawamtetei Mungu wao, na kwamba kama wao wameshindwa kumtetea Mungu wao katika kile kitendo chake cha yeye kuuchana msahafu na kuutemea mate na kuukanyaga kanyaga, basi anaomba hata basi Mungu mwenyewe ajitokeze na amwadhibu. Na akafika mbali akasema Qur'ani kwake yeye ni kama mavi, waliyadhu billah. Ni kitendo kibaya sana, hasa kutokea ndani ya taifa ambalo limeasisiwa sasa ikiwa ni zaidi ya miaka 50 juu ya maelewano, juu ya mshikamano, juu ya mavumiliano na juu ya kuishi kwa upendo licha ya imani mbalimbali ya watu wake mbalimbali. Kitendo hichi binafsi kimeniudhi sana kama mpenzi wa Qur'ani, kama mtumishi wa Qur'ani, lakini pia kama Muislamu. Leo hii Ijumaa ya tarehe 7 nimelizungumzia katika msikiti wetu wa Ihsan na kulikemea vikali sana na kulilaani vikali sana na kuliomba au kuiomba mamlaka husika sheria ifate mkondo wake. Nitumia fursa hii kuwapasha habari waumini wa Masjid Al-Ihsan ambao leo tulikuwa tukijadili jambo hili ya kwamba mara baada ya kutoka katika sala ya Ijumaa na kurudi nyumbani kwa ajili ya mapumziko, nimepokea taarifa kutoka katika vyanzo vyenye kuaminika, tena kutoka ndani ya wilaya yenyewe husika ya Kilosa, ya kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekwisha anza kuchukua hatua dhidi ya mtuhumiwa huyo. Nitumie fursa hii kuipongeza jeshi la polisi kwamba kitendo mlichokifanya cha kumtia mbaroni haraka iwezekanavyo ni kitendo kizuri sana, na mmetuonyesha moyo mkubwa sana kama viongozi wa dini ya kuwa jeshi liko makini na haliko tayari mtu yoyote ile kuchezea amani ya nchi hii. Kwani kitendo hichi Ni kitendo ambacho kwa maksudi ya hali ya juu huashiria moja kwa moja juu ya uvunjifu wa amani katika taifa hili, na ni jambo ambalo halikubaliki kiakili wala kisheria. Lakini pia nitumie fursa hii kuipongeza serikali kuu chini ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kuliendea jambo hili haraka na kuliagiza jeshi la polisi kumtia mbaroni Bwana Daniel Malaki. Lakini pia nitumie fursa hii kuipongeza mahakama chini ya usimamizi wa Dr. na Profesa Ibrahim Juma kwamba mahakama, katika mahakama zilizo chini yake, mahakama ya wilaya ya Kilosa tayari leo imekwisha msimamisha kizimbani na kusomewa mashtaka ya awali, ambapo kesi rasmi itasikilizwa tarehe 20 ndani ya mwezi huu wa pili ndani ya mwaka huu. Hakika mamlaka iliyopo ambayo kiuhalisia mamlaka hayo mmepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmeitendea haki kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani tukufu, na mmeitendea haki taifa hili, lakini pia mmeitendea haki sheria ambayo tumeitunga sisi wenyewe. Nipende kutumia fursa hii kuwatuliza waumini wa Masjid Al-Ihsan na wapenzi mbalimbali wa msikiti huo na Waislamu popote pale walipo duniani. Nikupeni bishara, ndani ya simu yangu nimepokea taarifa zifuatazo na naomba nizisome kwa mukhtasari. Tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2020 majira ya saa 5:35 asubuhi ya leo, katika mahakama ya wilaya ya Kilosa, mtuhumiwa Daniel Malaki mwenye umri wa miaka 30, kabila Mchaga na dini Mkristo, amefikishwa katika mahakama hiyo na kusomewa kesi ya jinai nambari 37 ya mwaka 2020 kwa kosa la kutukana na kukashifu dini ya Kiislamu. Kesi hiyo ilisomwa kwa mara ya kwanza na Mheshimiwa Hakimu Mkaazi Mfawidhi wa mahakama hiyo ya wilaya ya Kilosa, Mheshimiwa Timothy Anton Leon. Lakini pia kesi hii mtuhumiwa amerudishwa mahabusu na amenyimwa dhamana mpaka hapo kesi rasmi itakaposikilizwa tarehe 20 katika mwezi huu wa pili mwaka huu 2020. Ndani ya simu yangu pia ninayo taarifa ya jeshi la polisi kwa vyombo vya habari. Taarifa ya jeshi la polisi kwa vyombo vya habari, nisome kichwa cha habari tu. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia mtu mmoja aitwaye Daniel Malaki kwa kitendo cha kuchana na kuchoma moto kitabu Juzuu Amma ambacho ni sehemu ya Qur'ani tukufu. Lakini pia niende mbali zaidi, kumbe bwana Daniel ni mtumishi wa serikali, wizara inayoshughulikia mambo yote hayo, wizara ya TAMISEMI. Imenifikia pia habari ambayo ninayo hapa, waraka wa habari hiyo. Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo, waziri wa TAMISEMI, amemwagiza mkurugenzi wa wilaya ya Kilosa kumsimamisha kazi mtumishi wa halmashauri hiyo Daniel Malaki aliyeonekana katika mitandao ya kijamii akichana kitabu cha dini. Aidha, pia ameelekeza uchunguzi ufanyike na achukuliwe hatua za kinidhamu.
Kwa vile mtumishi huyu yuko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, na kwa vile katika jambo lile kwa haraka haraka ukiliangalia katika mitandao ya kijamii halileti afya njema kwa nchi yetu ambayo ina utulivu, amani na amani, lakini wananchi wake wenye kuheshimiana katika misingi yao ya imani mbalimbali.
Jambo hili nikiwa waziri ambao nasimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambao halmashauri ya Kilosa ni miongoni mwa halmashauri ninayosimamia, manake na mtumishi huyo ni miongoni mwa watumishi ambao wako chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimeona jambo hili sio jambo jema, kwa hivyo ninaielekeza namwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya Kilosa kumsimamisha kazi mtumishi huyo, lakini hata hivyo afanye uchunguzi.
Nitumie fursa hii kuipongeza Wizara ya TAMISEMI chini ya ndugu yetu aliye makini kabisa, mpendwa wetu Suleiman Jafo. Lakini pia nina klipu ya video hapa inayoonyesha mtuhumiwa jeshi la polisi namna gani lilivyomdhibiti na kumtia pingu na kumpeleka katika vyombo vya sheria. Lakini pia nina klipu ya RPC wa wilaya ya Kilosa akiitolea ufafanuzi jambo hili.
Kuwepo kwa clip ambayo inasambaa tangu jana ikimuonyesha mwanamume mmoja kule wilaya ya Kilosa ambaye alionekana kwenye mitandao ya kijamii akichana kitabu na kuchoma baadhi ya kitabu hicho kwa moto kurasa mbalimbali, na hatimaye akawa ameripotiwa polisi na kukamatwa, na imeendelea kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii kwamba amechoma juzuu za kitabu kitakatifu, kitabu kitukufu cha dini ya Kiislamu.
Hakika tumefarijika kama Waislamu, kama mashekhe na kama watumishi wa Qur'ani, na tumefarijika serikali kuchukua hatua haraka sana. Tunaiomba serikali iendelee kuwa makini na watu kama hawa. Hata kama atatokea Muislamu akafanya hivyo kwa vitabu vya wenzetu, basi achukuliwe hatua kama hiyo. Tusipoziba ufa tutajenga ukuta. Amani ya nchi hii imejengwa kwa muda mrefu sana. Mata yatimu lbunyanu yawman tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Mwanawachuoni mmoja wa Kiislamu anasema, ni wakati gani ujenzi wa nyumba unaweza kukamilika ikiwa wewe wajenga, ukiondoka mwingine aja kubomoa. Idha kana alfu banin khalfahum hadimun kafa fakaifa bibanin khalfahu alfu hadimi. Ikiwa wajenzi 1000 yatosha kubomolewa kile walichokijenga na mbomoaji mmoja, hebu niambie, ikiwa kilichojengwa na mjenzi mmoja nyuma yake kukawa na wabomoaji 1000, hii maana yake kwamba jengo lililojengwa na watu 1000 yatosha kubomolewa na mtu mmoja. Amani ya Tanzania ina thamani sana, ni tunu aliyotujalia Mola, iliyojengwa na watu wengi, waasisi wa nchi hii, wazee wetu na marehemu mbalimbali, basi yatosha kubomolewa na mtu mmoja kama Daniel. Hivyo basi vyombo husika, serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Watanzania tunaikumbusha isifumbe macho hata kidogo, isighafilike hata kidogo, na isiruhusu mianya kama hii ya uvunjifu wa amani hata kidogo. Kwani sisi viongozi wa dini, miongoni mwa mambo makubwa ambayo tunayafanya pamoja na kuhubiri dini ya Allah, message za Mtume Muhammad kuzieneza, Qur'ani vile vile kuitumikia, lakini pia tunapigania amani ya nchi hii na kuihubiri kwa mapana na marefu. Waislam wa Masjid Al-Ihsan Temeke Vetenari, wapenzi wetu popote pale mulipo duniani, hii ni taarifa isiyokuwa na mashaka, ipokeeni na kuweni na amani na imani na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Na ushahidi ni kama huo unavyoona, mtuhumiwa tayari amekwisha tiwa mbaroni na kupelekwa mahakamani, na kesi rasmi itasikilizwa tarehe 20 mwezi huu wa pili mwaka huu Na 20. Baada ya kusema hayo, tumwombe Allah aendelee kuitunza amani ya nchi yetu na tuweke mbali na chokochoko mbalimbali zitakazoleta uvunjifu wa amani. Pia Mwenyezi Mungu atubariki sote na awabariki watumishi wa Qur'ani, wapenzi wa Qur'ani popote pale walipo. Nurdeen Kishk, Imamu Mkuu Masjid Al-Ihsan Temeke Vetenari, muhadhiri, mlinganiaji, dai wa Kiislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.